Mbatu, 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 oh. Mbatu, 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 oh.
Kwa sababu gani? Yule pale yule asili alikuwa nani? Yule pale si mlikuwa mwili mmoja? Sasa anavyotembeza mwili namna ile. Igni sasa kama unawekwa wewe. Sasa hata mimi kwa sababu rafiki yako wa karibu, naona kama vile wote tunawekwa hivyo. Yaani anatutia aibu kweli hapa. Na kuomba shonde shonde mwanamke yule usimrudie.
Mimi nakuelewa vizuri ndugu yangu. Unajua bwana Nyau, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye hiki ambacho kimetokea, sina namna ya kusema labda nikiangeuke ushauri wako. Ushauri wako mimi naufanyia sana kazi, lakini sina sababu za kuupinga. Yaani siwezi kuupinga kwa namna yoyote ile. Mimi nimekubali, nimeelewa na sina mpango kabisa wa kurudiana tena yule mwanamke kwa sababu ya matendo yake.
Safi, safi. Na hapo umezunguka zunguka tu. Umezunguka zunguka lakini umerudi kati kwenye point. Hapo ndo nilipokupendea. Kwanza bwana. Usije kumrudia. Mimi kama utamrudia mwanamke yule, mimi hapo kwako sifiki. Na ukiniona huku barabarani, nipite nione kama kituo cha polisi. Kwa sababu sisi wote kama tunavuliwa nguo, na hata hivi nataka nifanye mpango, hata tuwezi kumkodia majambazi wamuue. Sisi tunavyoendelea kumuona hapo kijijini, mimi roho inanifukuta. Lakini wazo libaya.
Kweli.
Wazo libaya. Tumwache kwanza cha kwetu kama na kigawa cha kwetu, cha kwake mwenyewe. Lakini wakati mwingine roho inaniuma. Igo. Roho inaniuma. Roho inaniuma. Ai, sasa mimi naenda kwa nani pale? Naenda kwa kina Ngogo, naenda kuchukua nani? Mshale wangu yule, kuna nguchiru mmoja anisumbua sana pale nyumbani anakula mayai.
Hivi bwana Ngogo yupo kweli?
Ngogo yupo. Juzi hapo kaanza kulalamika, oh, makolo kwenye yanamuuma. Yanamuwasha washa, nimemwambia Ngogo ili busha linaanza hili. Kwa hiyo hapa tujiandae kwa sababu yule mwanetu rafiki yetu hapo kijijini. Tumwandalie kipesa chake kidogo dogo aende India akapasuliwe.
Hilo jambo la msingi sana. Na lazima tuhakikishe tunawezanisha ili apate huduma kweli.
Yupo pale, nitamwambia kwamba anakusalimia sana wewe.
Basi sawa.
Haya.
Nashukuru.
Basi imekuwa akirudi shemeji mwambie mimi nilikuja.
Sawa. Haya ndugu yangu.
Alafu au basi.
Mbatu, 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 oh.
Samahani Jegwa, nimekuita hapa kwa lengo moja tu, lengo la kuomba msamaha kwa yale yote niliyofanya. Naomba nisamehe sana Jegwa.
Lina, hivi naweza kuuliza swali? Hicho ndio kilichokufanya uniite hapa?
Ni hilo tu, hamna lingine.
Lina, umechelewa. Tena umechelewa sana. Lina, Mimi nina mtu ambaye ananipenda, tena ananipenda sana tu. Ni ngumu kwa upande wangu kuwa na wewe tena. Kuna wakati wanawake mnajisahau sana. Wanaume tunapotumia muda wetu kuwapenda, mnahisi kuwa kama tumekosa sehemu za kwenda, si ndio? Hamtambui thamani ya anayewathamini kwa wakati. Mnasahau kwa wanaume tunatafuta kwa jasho, muda ambao jasho linatiririka tunakomba. Ni jasho ambalo linaambatana maumivu makali kwenye miili yetu. Hicho mnasahau, hamkumbuki kwenye vichwa vyenu. Tunavyowapenda na kuwaweka ndani ya nyumba, si kuwa huko nje hakuna wengine. Inawezekana kuna wengine ambao ni wazuri kushinda tulioweka ndani, ila tunatunza heshima na busara pia.
Usiniogope. Usiniogope. Naomba upite tu njia uliyojia. Tafadhali. Njoo, usiniogope. Kama ningetaka kukuzuru ningekuzuru kabla kuingia ndani ya maji. Pita, usiniogope. Usiniogope, nimekwambia. Kama ningekuwa nahitaji kufanya jambo lolote baya, ningelifanya kabla hujafika ndani ya maji haya. Ila nimependa tu jinsi ulivyo na nahitaji uwe rafiki yangu.
Hapana, siwezi kuwa rafiki na wewe. Nawezaje kuwa rafiki na mtu ambaye sijawahi kumuona na hawezi kuonekana kwa ulimwengu wa kawaida? Siwezi.
Sio urafiki ambao unaomaanisha wewe. Isitoshe, kama umeniona leo, huwezi kunishindwa kesho kuniona na kadhalika. Ila sawa, nenda. Nenda.
Sawa, naondoka, ila naomba usinizuru.
Nimekwambia sina ubaya na wewe.
Hamkumbuki kwenye vichwa vyenu tunavyowapenda na kuwaweka ndani ya nyumba, si kuwa huko nje hakuna wengine. Inawezekana kuna wengine ambao ni wazuri kushinda tulioweka ndani, ila tunatunza heshima na busara pia. Labda nikwambie kitu Lina, maisha yanabadilika, ngumu kurudi kwako tena kwa sasa, na kama ukitaka hilo litokee, kumbuka yote ambayo umenifanyia, alafu nenda kawaambie ndugu zako ukweli kuwa ulifanya mangapi kuhusu mimi. Hakuna kitu ambacho kinaniuma Lina kama ile siku tupo kwenye kikao, kwa kinywa chako unathibitisha kweli mimi mtenda makosa mbele yako. Iliniuma sana tena sana. Ukifanikiwa kuleta kikao kingine na ukasema ukweli, inawezekana nikakusamehe. Kama una jingine ongea Lina.
Jegwa. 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 Jegwa.
Chea. Atuwe Chea.
Yes.
Wewe unaitwa muda wote huu. Wewe upo ndani tu. Chea mke una. Upo ndani tu unajifungia. Unachukuaga sheria mkononi.
Haya masuala ya improvement.
Ah.
Yes.
Chairman, niambie. Mimi nimetoka hapa nimeulamba, kuna sehemu nataka niende. Lakini nikasema siwezi kwenda kwanza, lazima nipitie kwa Chea. Uko poa?
Niko poa. Pili, unadharau. In English una disappointed.
Kwa nini?
Hiyo cape yako hiyo. What do you mean something?
Nilivyokuwa nimetoka kule maskani, nikasema ngoja nivae Mungu usinione, kwa sababu ninachokwenda kukifanya hiki kidogo hakihusiani sana na masuala ya kisagodi.
Basi surrounding there.
Nikepenjue.
Penjua. Penjua baba.
Hapa sasa hivi hata mimi nakuona.
Nimekuwatch.
Sasa mwenyekiti, mimi bwana na swala moja. Hata nilivyotoka pale nyumbani akili yangu haijakaa sawa.
Sawa.
Mimi mwenyekiti, kwani swala lako la ugombea niko vizuri.
Sawa.
Naendelea kupita kijiwe baada ya kijiwe, hatua baada ya hatua.
Sawa.
Yani ngazi kwa ngazi.
Yes.
Na kadhalika.
Yani kiufupi una improvement of culture of all of you students there of the village
and the member of the floor. Sasa nikasema mimi ndugu yangu, mbona mimi nakusaidia sana kwenye kutafuta kula?
Ndio.
Nikasema basi kwa sababu mimi namsaidia kwenye kutafuta kula, basi na yeye kuna jambo mimi nataka unisaidie.
Sema, sema, sema. Be free care.
Lakini sasa mwenyekiti, mimi kuna kipiuda mwenzako. Kipiuda hiki nakielewa, lakini kinanisumbua sana.
Kwanza ulivyoanza swala la mwenyekiti mimi napita, umetisha sana kwa sababu mimi ndo kijana wa kwanza kwenye hiki kijiji kwenda kusomeshwa na kijiji. Pili, mimi ndo peke yangu kijiji kizima na D mbili nimesoma Cuba.
Mbili.
D moja ya biology, D ya pili D.
Samahani mwenyekiti. Kama kinakuwa kinakukwamisha sana, uzungumze tu Kiswahili.
Aha. Okay, don't worry, mimi nimesoma Cuba na D hizi mbili.
D
D division 1, D biology. Sasa hilo swala limeisha.
Hili limeisha.
Hilo limeisha.
Tunafanya.
Hapo cha msingi yupo wapi huyo mtu? Maana
Mimi nilivyopita muda ule nimemkuta yuko pale sokoni pale.
Sokoni.
Tukienda mimi najua jambo haliwezi kuwa gumu.
To go.
Away.
To go. Limeisha.
Jambo hili. Yule pale aliyevaa chuchu.
Yule. Una uhakika?
Ndio huyo.
Njoo.
Njoo.
Njoo. Safi njoo. Ndio huyo kweli?
Ndio huyo. Usisahau kumwambia. Mimi naye sawa.
Mambo Wazima.
Poa, wazima?
Sisi wazima. Msikilize mwenyekiti.
Ndio huyu?
Ndio huyo huyo.
Kwani kuna nini?
Hamna shida. Huyu rafiki yangu. Mimi na huyu sisi ni mashoga.
Mimi shoga mdogo, wewe shoga mkubwa.
Mashoga?
Shoga yangu. Alafu huyu nimesoma naye darasa hili moja. Uchindile ndani kwa nyuma hapa.
Shule ya msingi nani? Katombanile.
Katombanile. Unakumbukumbu? Katombanile. Sasa huyu ni mwanaume mzuri, kijana mstaarabu, kapoa.
Aswa. Mimi hapa na mjukuu wa mzee Eliezia kutoka Ifakara Mahenge.
Umesikia? Kapoa. Ukiacha handsome boy, mimi kijiji kizima ndo handsome boy. Huyu ashika nafasi ya pili.
Kama huyu akileta mzando na mimi nakuwa nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza.
Na kipindi tunasoma mimi na huyu jamaa darasani, mimi ndo nilikuwa naongoza, au nilikuwa na feli.
Mwenyekiti, mbona maneno mengi? Hauendi kwenye pointi kubwa. Pointi kubwa ni nini?
Mwenyekiti, sasa hivi gonga kwenye mfupa.
Mfupa. Ah, imeisha. Sasa mimi na tunafahamiana. Sawa eh? Mimi nataka nikukabidhi kwa huyu bwana.
Aswa.
Yaani huyu bwana kiukweli anakupenda, ame fall love, yani and I love you so much. So unaona? Lips tu hapa, lips nenda.
Mwenyekiti. Sasa mwenyekiti, mbona sikuelewi?
Ah, mimi mwenyekiti unaendelea vile vile.
Kuhusu yeye, Kwenye kuhusu yeye madaraka yake yako vile vile tu.
Yanaendelea. Yaani mimi kuhusu yale mambo mengine achana nayo. Msaada mimi nitakusaidia. Yaani nilivyokuambia vile futa nilikuwa nakutania.
Ulimwambia mambo ya maendeleo.
Maendeleo. Achana nayo.
Hapa sasa yupo kwenye kutuunganisha.
Nipo kwenye kuunganisha. Wewe kuanzia leo huyu baba handsome boy wa kijiji namba 2, namba 1 ni mimi hapa, nimekukabidhi kwake. Na labda nikwambie tu kitu. Kwa mamlaka niliyopewa, mimi ndo na idhini ya kupatanisha hii ndoa au kufunjisha.
Patanisha.
Shikaneni mikono. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, yani hii imeisha.
Hapa haina haja ya posa.
Posa hapa hamna, yani kuanzia leo wewe na wewe wenyewe mtu na mpenzi wake.
Na vipi kuhusu wewe?